Katika darsa iliyopita yamekuja maombi kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Yamekuja maombi kwamba tukimaliza nukta hii, muda ukibakia, tusiendelee mbele, tutumie fursa hii ili kupeana nasaha katika jambo zima hili la zinaa ambalo limezungumzwa hapa. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekamilisha nukta hiyo, tutatumia fursa hii ili kupeana nasaha kama vile ambavyo ombi limekuja na Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika haki za Muislamu anapokutaka nasaha basi umpe nasaha. Kwa hiyo kwa vile tumetakiwa kutoa nasaha, basi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki za kuweza kutoa nasaha hizi khalisan liwajhihi alkarim. Tufanye hivyo kwa ajili ya kutaka kupata kuona uso wake Allah tabaraka wa taala yaumul qiyama. Tulichotaka tukitolewa nasaha ni jarimatu zina, kosa la zina ambalo tuliligusia katika darsa iliyopita. Jambo hili pamoja na kwamba limekatazwa katika namna kadhaa, katika hali ya juu kabisa na Allah tabaraka wa taala, lakini jamii yetu sisi ambayo jamii ya Waislamu tulio wengi katika watu wa visiwa hivi ni Waislamu, ilielekea zaidi kwa namna ya makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ameligombeza jambo hili kwenye Qur'anul Karim liwe halimo kabisa kwa watu ambao ni Waislamu, au likitokezea liwe ni nadra kweli kweli. Lakini maa asaf laonekana jambo hilo basitun jidda kashurbil ma, jepesi mno kama vile kunywa maji. Namna watu wanapofanya zinaa, wanapoliendea jambo hilo, wanapotayarisha mazingira yake na wasila mbalimbali zilizomo katika jamii hii juu ya jambo hili la zinaa, unasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Laqad harrama Allah subhanahu wa ta'ala az-zina, wa hakika ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili la zinaa, wa harrama jami'a turuq allati tuaddu ilayhi, na ameharamisha Allah tabaraka wa taala njia zote ambazo zapelekea hadi mtu kuweza kufikia katika kosa la zinaa. Fi akthari min aya, amefanya hivyo Allah tabaraka wa taala kwa zaidi ya aya moja, si moja tu. Labda jamii iseme haijafahamika vizuri, haijaeleweka. Unaposoma Qur'ani utakumbana na aya kadhaa zikiwa zakemea jambo moja hilo la zina, ambalo laonekana kama mchezo wa kawaida tu katika jamii yetu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala subhana, amesema aliyetakasika Allah tabaraka wa taala, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika yake jambo hilo limekuwa ni uchafu na ni njia mbaya mno watu kuiendea. Maneno haya yanatarajiwa kwa watu ambao Waislamu waumini, kitabu chao ndani yake yako maneno ya Allah tabaraka wa taala ambaye anasema innama kana qaulul mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasuli, kwa hakika si vinginevyo imekuwa innama kana qaula almu'minina, kwa hakika imekuwa kauli ya waumini idha du'u ila Allahi, wanapoitwa kwa Allah na mjumbe wake, liyahkumu, ili Hukumu Allah na mtume wake bainahum, kati yao, an yaqulu, wao wanatakikana waseme sami'na, tumesikia, wa ata'na, na moja kwa moja tumetii. Jamii yetu ilivyo, pamoja na kwamba Mola wetu anatambia wala taqrabu zina, msikurubie zina. Subhanallah, hali ilivyo utadhani kwenye Qur'ani hakuna aya ya namna kama hiyo. Ukiuangalia umma na ukiitazama Qur'an, jambo limekatazwa si kwa aya moja hiyo tu. Waqala jalla sha'nuhu, akasema tena aliyetukuka kwenye jambo lake Allah, waqul lilmu'minina, anamwambia mtume wake Muhammad, nasema Muhammad, waambie waumini hao ambao wanatakikana wanapoambiwa na Allah na mtume wake waseme tumesikia na tumetii, basi waambie waumini yaghuddu min absarihim, wainamishe chini macho yao, wasiangalie mambo ya haramu. Hapo pia unasema inna lillah. Ukiona katika wakati wetu wa leo vijana wamekusanyika kikundi pahala, wana simu yao ya smartphone wanaangalia, usije ukadhani panasomwa aya hapo au panaangaliwa hadithi. Hapo patakuwa panaangaliwa mambo ya ngono au panatazama nyimbo, panaangaliwa nyimbo ambazo ndani yake kuna watu wamevaa kivazi cha ajabu mno, wakiwa wanademka wanakatika, wanawake, vitoto vidogo miaka 15, 14 mpaka watu wazima. Waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kitabu chao kinasema waambie waumini wainamishe macho yao chini, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, bimaana wasizini. Kana kwamba haitoshi, Allah tabaraka wa taala anakuja tena na maneno mengine, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja wao kati ya wawili hao bakora 100. Ikiwa ile aya ya mwanzo hatujafahamu kama tunakatazwa, na ikiwa hii ya pili pia wayahfadhu furujahum hatujafahamu kama tunakatazwa, hapa pia hatuelewi mpaka yatajwa adabu. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja miongoni mwao bakora 100 mkiwakamata. Hawa ni wale ambao bado hawajaonja jambo la ndoa, hawajajua bado ile heshima katika jambo la ndoa. Ama yule ambaye ameonja ile heshima ya ndoa anajua sasa heshima ya mke, kisha akaenda akafanya, au heshima ya mume, kisha akaenda akafanya kosa hili, adabu yake hastahiki tena kuwepo katika mgongo wa ardhi, ni kutandikwa mawe hadi afe. Bado tu umma haujaelewa nini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atutaka. Jarimatu zina, kosa la zinaa, min akbari alkabair, ni katika madhambi makubwa mno. Wamehtilafiana wanazuoni, je, ni la ngapi kwa ukubwa, la tatu au la pili kosa la zinaa? Baadhi yao wakasema la tatu, baada ya shirki ndio la mwanzo kwa ukubwa, litafuata kwanza kuua, baadaye litakuja azina. Lakini wengine walio wengi wakasema azina ni kosa la pili baada ya shirki, na hii ndio kaulu rajih, ni kosa la pili kwa ukubwa baada ya shirki, kosa la zinaa. Wa afshahu anwa'ihi zina, anwa'ihi, na mbaya zaidi katika aina za zinaa, bihalilati ljari, ni mtu kuzini na mke wa jirani. Fa'an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutokana na Abdullah ibn Mas'ud Allah muiradhi, qala, kasema, qultu, nilisema mimi kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, Ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa zaidi? Qala, Mtume akasema, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa zaidi ni kumjalia Allah kwamba ana mwenza, ila hali yeye ndiye aliyekuumba wewe. Qultu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, nikasema tena kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ayu, kisha ni ipi tena dhambi kubwa zaidi baada ya hiyo? Qala, Mtume akasema, antazni halilata jarika, ni kumzini mke wa jirani yako. Hili kubwa zaidi baada ya mwanzo hilo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. La pili yake alipouliza Abdullah ibn Mas'ud lipi, hakumwambia qatlu nafsi, alimwambia antazni halilata jarika, ni kuzini na mkeo, ingawa iko riwaya nyingine imekuja hivyo. Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Hadithi hiyo ameisimulia al-Imam Ibn Abu Daud, ameisahihisha Sheikh al-Albani. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, amesema Ibn Hajar Allah amrehemu, az-zina lahu maratib, zina ina martaba mbalimbali mutafawita, zenye kupishana, ina viwango mbalimbali. Fahuwa biajnabiyatin la zawja laha azim, dhambi hiyo ya zina, kuzini na mwanamke ambaye ni ajnabia, mwanamke ambaye sheria ya kuruhusu wewe kumuoa yeye, ukenda ukazini naye kabla ya ukatenda naye tendo hilo kabla ya kumuoa, bimaana ukazini, adhim, ni kubwa zaidi dhambi hiyo. Wa a'zamu minhu, na kubwa zaidi kuliko hiyo sasa, bimahramin, wa a'zamu minhu, na kubwa zaidi kuliko hiyo sasa, akasema ni kuzini na mwanamke ajnabia ambaye ana mume. Hii kubwa zaidi. Kuzini ambaye hana mume ni adhimu, lakini a'zamu minhu ni kuzini na mwanamke ajnabia, sheria wewe ya kuruhusu kumuoa, lakini sasa ana mume, wewe ukenda ukazini naye. Hii kubwa zaidi kuliko ile ya kuzini na mwanamke ajnabia, ni adhim, lakini hii a'zam. Umma na uelewe hivi, haya mambo yamekuwa kama maji ya kunywa, watu kuzini na wake za majirani zao. Anaviziwa mwenyewe kenda kazini, watu wanaingia nyumbani mwake, wanaliona jambo dogo la kawaida, lakini haya ndiyo martaba yake sasa. Wa a'zamu minhu, kubwa zaidi kuliko hilo, bimahrami, ni mtu kuzini na mwanamke maharimu yake ambaye sheria haimruhusu kumuoa, kama vile shangazi yake, dada yake, sheria haimruhusu kumuoa. Basi yakifanyikana haya, kama vile mwanawe mtu kwenda kuzini naye, mambo ambayo tumeyashuhudia, watu wamezini na watoto wao wa kuwazaa mpaka wamezaa nao, basi hii ni adhamu, kubwa zaidi, kubwa zaidi. Wa zina sayyib, na zinaa ya mtu ambaye amekwishawahi kuoa au kuolewa. Asayib aqbahu min albakri, zinaa yake ni kubwa zaidi kuliko zinaa ya mtu ambaye bado hajawahi kuoa au kuolewa. Bidalili ikhtilafi haddihima, kwa dalili ya kule kupishana kwa zile adabu zake, zile hadi zake. Huyu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa atatandikwa bakora 100, lakini huyu ambaye kishawahi kuoa au kuolewa, yeye adabu yake ni mawe hadi kufa. Kwa dalili hiyo basi imekuwa zinaa ya mtu ambaye asayib, kishawahi kuoa au kuolewa, mbaya zaidi kuliko zinaa ya mtu ambaye hajawahi kuoa au kuolewa. Wa zina shaykh likamali aqli, anaendelea kusema Ibn Hajar, na zinaa ya mtu mzima kwa kule kukamilika akili yake, aqbahu min zina shabi, hii ni mbaya zaidi kuliko zinaa ya kijana. Wa zina al-hurri, na zinaa ya mtu ambaye yuko huru, si mtumwa wala hajafungiwa pahala, ambaye ana uhuru wa kuhangaika akatafuta mke akaoa. Wa zina al-hurr, na zina ya mtu ambaye yuko huru. Wal-alim, na mtu mwenye ilmu. Likamalihima, kwa kule kukamilika kwao. Huyu yuko huru, anaweza kumuomba Allah akahangaika akapata na mke akaoa. Na huyu ni alim, anaelewa, anajua vizuri. Kwa kule kukamilika kwake, aqbahu min zina al-abdi waljahil, zina za watu wawili hawa ni mbaya zaidi, ni makosa makubwa zaidi kuliko zinaa ya mtumwa aliyemilikiwa na mtu jahili asiyofahamu chochote. Ikhwani fillah, rawa Ibn Majah, amesimulia al-Imam Ibn Majah min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, kasema Abdullah ibn Umar, aqbala alaina Rasulullah, alituelekea sisi siku moja mtume kwa uso wake, uso kwa macho anatuangalia. Faqala, kisha mtume akasema, ya ma'ashara almuhajirina, enyi makundi ya muhajirina nyinyi, khamsun idha butulitum bihinna, mambo matano mtakapokuja kujaribiwa kwa mambo matano hayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mtume akasema na ninajikinga mimi kwa Allah nyinyi kuja kuyadiriki mambo matano hayo. Bimaana bora nyinyi muwe hampo. Katika riwaya nyingine mtume akasema khamsu khisalin, mambo matano, a'udhu billahi an takuna fikum, najikinga mimi kwa Allah yasiwemo mambo matano haya kwenu nyinyi, au tudrikuhunna, au nyinyi masahaba zangu kuja kuyadiriki mambo matano hayo. Hii riwaya kuna udhaifu ndani yake, lakini riwaya sahihi ni ambayo tumeisoma mwanzo. Ya ma'ashara almuhajirina, enyi makundi ya muhajirina, khamsun, mambo matano, idha butulitum bihinna, mtakapokuja kujaribiwa kwa mambo matano hayo, wa a'udhu billah, na ninajikinga kwa Allah, an tudrikuhunna, kuja nyinyi kuyadiriki mambo matano hayo. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hayatodhihiri au hayakudhihiri machafu ya zinaa kwenye kaumu ya watu wowote, qattu abadan, hayakudhihiri machafu haya, illa isipokuwa yakidhihiri machafu ya zinaa haya kwenye kaumu ya watu wowote wale, fasha fihim taunu, na wao litawaenea watu wao gonjwa la kuambukiza. Ya subhanallah, maneno yamezungumzwa na mtume wakiwa hawajui watu ukimwi, hawajui kabisa kama kuna ugonjwa unaitwa AIDS, wala hawakuwa wakijua gonoria wala kaswende wala maradhi mengine ya zinaa STD. Mtume sasa anawabashiria hali tuko shwari jamani, hakuna zinaa iliyoenea, tuko waumini vizuri mno, lakini nasema kabisa, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hayakudhihiri machafu ya zinaa kwenye kaumu ya watu wowote, illa yakidhihiri machafu haya, fasha fihim taunu, itaenea kwao gonjwa la kuambukiza. Wal auja'u, si gonjwa tu la kuambukiza, na njaa. Tafika pahala tangu asubuhi mpaka jioni mbio we, halafu mtu anakwenda kulala tumbo halijajaa barabara. Wal auja'u, na njaa, maradhi na njaa ambazo lam takun madat, hazikuwa zimepita maradhi hayo na njaa hizo, fi aslafihim, kwa watu waliopita kabla yao, alladhina madau, ambao walikuwa ambao wamekwisha pita kwao, yakitokezea haya likidhihiri jambo hili. Hayo mtume akiyazungumza yakiwa hayapo katika ardhi. Uchafu ambao aliukuta yeye mtume kesha usafisha. Watu wanaishi katika maharagani hubbi, watu wanaishi katika iman wa tauhid, watu wanaishi katika taqwa.
Watu wanaishi katika muamala wa aina yake ambao dunia haijapata kushuhudia maisha ya namna kama hiyo tangu yalivyoondoka mpaka leo hii. Ya ajabu kabisa. Mtume anawabashiria sasa, hali hizi mimi najikinga kwa Allah, kwenu zisitokezee, lakini zikitokezea yatatokezea na magonjwa haya na njaa. Haya sisi twayaona kwa macho yetu, sisi twayashuhudia. Jamaa zetu washasibiwa na maradhi mbalimbali ya maradhi haya, wengine tushawazika, wengine wako mahospitalini. Na jambo la zinaa ukiliangalia mitaani unakamata kichwa unasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu watatafuta dawa mpaka watachoka, kwa sababu ni kudhihiri kwa masafu ya zinaa. Ndio sababu hilo moja katika mambo matano, mengine manne ninayoacha kwa sababu hayako katika maudhui ninayoizungumza. Alfahisha ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza, lam tadhhari alfahishatu. Neno alfahisha kwenye Qur'anul Karim limezungumzwa kwa maana kadhaa tofauti. Mojawapo ni maana ya zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na mara nyingine likazungumzwa neno fahisha kwa maana ya liwati, kuingiliana kwa kutumia njia ya nyuma, wanaume kwa wanaume au wanaume kuwafanyia wanawake. Lut alayhi salam aliwaambia watu wake kama ilivyo katika Qur'anul Karim, atatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa au atatuna al-fahisha wa antum tubsirun, mnayaendea machafu nyinyi. Anakusudia jambo la liwati, ila hali wa antum tubsiruna, mnaona mnajua nyinyi kama huu ni uchafu. Innakum qaumun tajhalun, hakika nyinyi ni watu wajinga kupita kiasi. Haya yote kwetu sisi yapo. Kama ni ujinga basi kwetu umetandawaa. Jambo la liwati katika maisha yetu sisi ulizungumzi. Jambo hilo lilivyoenea na kuzagaa, hadithu wala haraj, mpaka watoto wadogo wa miaka 3 4 wanakwenda kufanyiwa vitendo hivi vya unyama. Jana dume, wewe una imani gani ya kumfanyia mtoto mdogo wa miaka 3 2 3? Ala takhsha Allah subhanahu wa ta'ala? Hata Allah humuogopi? Hata adhabu zake basi huogopi? Hata ukisikia kwamba huko kuna ghislin pia huogopi? Hata ukisikia kuna hamim basi pia huogopi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Machafu haya juzi juzi mkuu wa polisi anasimulia wamewakamata wa vijana kati ya miaka 18 mpaka 30 au 30 na kitu kama sisahau, wakiwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, wakiwemo wanaume na wanawake, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Jumuiya ambayo imesajiliwa hapa kwetu kwamba itatoa taaluma juu ya mambo ya ukimwi inafundisha watu mapenzi ya jinsia moja. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Umar, katika hadithi tuliyoisoma Mtume kasema, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattu, hayatudhihiri machafu ya zinaa kwenye kaumu ya watu qattu, hatta yu'linu biha, mpaka wakayatangaza. Ndo namna kama hiyo. Illa fasha fihim at-ta'un, illa kwao litadhihiri gonjwa la kuambukiza. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala amekataza, wala taqrabu zina, msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika jambo hilo limekuwa ni uchafu na ni njia mbaya kwenda. Qala al-allamatu Abdurrahman Nasir as-Sa'di, amesema al-Sheikh al-Allama Abdurrahman alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, an-nahyu an qurbanihi ablaghu min an-nahyi an mujarrad fi'lihi, katazo la kule kukataza watu kukurubia tu hicho kitendo, basi kule kukataza kukurubia, katazo hilo limefikia mbali zaidi kuliko mujarradi wa kukataza kukitenda kile kitendo. Hakuambia Allah watu kwamba msizini, kawaambia msikurubie.
Lile jambo tu la kukurubia kile kitu msikurubie, basi katazo hili linakwenda mbali zaidi kuliko angesema msizini. Lianna dhalika yushmilu an-nahya an jami'i muqaddimatihi wa dawaihi, kwa sababu kusema kwake hivyo Allah kunakusanya katazo ya mambo yote ambayo yanatangulia kwanza kuliko kile kitendo cha zinaa, wadawaihi, na vile vyote ambavyo vyapelekea katika jambo hilo la zinaa. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukubwa na ubaya wa suala zima la zinaa. Tunaunasihi umma, tunawanasihi vijana, tunajinasihi wenyewe, tunawanasihi wazazi ambao wamekuwa hivi sasa hata majukumu yao kwa watoto wa kike na wa kiume hawayajui tena katika dini. Hawaangalii hatari ya jambo hili, wanaangalia tu kwamba mwanangu atafika digirii huko anakokwenda kulala kambini huko, au huko university atakakokwenda huko, au huko skuli atakakokwenda huko, hata kama atazini, hata kama atalewa, hata kama atafanya uovu wowote, yeye kafumbia macho hayo, anachoangalia kwamba mwanawe asome, amalize, apate digirii, aweze kufanya kazi. Masomo gani? Masomo yenyewe ni hayo ambayo hayampi takwa, hayampi takwa. Al-Imam Shafi'i anasema kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun, ilmu zote zisizokuwa Qur'ani ni mshughuliko tu, watu wanashughulishwa na mambo mengine tu. Illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din, illa hadithi ndio ilmu ya sawa sawa na fiqh katika dini. Al-ilmu ma kana qala fihi hadathana, ilmu ni ile ambayo ndani yake yapatikana maneno hadathana fulanun an fulan, hadathana fulanun an fulan, wama siwa dhaka fawaswasu shayatin, na isiyokuwa huo ni wasiwasi wa sheitani tu basi. Wanachezewa watu tu na sheitani, wakalaza watoto wao mabarobaro wa kiume na mabarobaro wa kike pahala pamoja. Watoto wenyewe hawajui akida zao, watoto wenyewe hawajui tauhidi, watoto wenyewe hawajui lolote katika dini. Kipi kinachotarajiwa kipatikane kwao? Hata hiyo digirii hawaji kuipata, wanarudi nyumbani na mimba, washakuwa wajawazito. Na wakati mwingine wazazi hupata dharura, wakaenda kufuata watoto wao usiku, wasiwakute, wakawa wamekwenda kulala kwingine. Basi twaona sisi wazazi na wawe makini sana katika mambo hayo, wawe makini wazazi, maana wakati mwingine unajishangaa kwamba wazazi hawa hawajielewi, hawajui majukumu yao. Basi alimuradi amekuja mchumba nyumbani kuposa, kule kitendo cha yeye kuposa ndio imekuwa kibali hicho. Anatoka naye mtoto wa kike huyo, wanakwenda zao shopping, wanakwenda zao forodhani, wanakwenda kutembea, wanakwenda wapi. Alimuradi akija anaitwa kwamba mchumba wako kisha kuja, mwenzio kisha kuja, bado huyu hajaoa, ameposa tu, hajamhalalikia yule, hajawa halali yake. Fa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, katika sahihi ya Bukhari hadithi yatokana na Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kwamba mtume swala na salamu ziwe juu yake kasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha, wasikae peke yao mwanamume yoyote. Hakadha an-nakiratu fi siyaqi an-nafi fi siyaqi an-nahi tufidu al-umum. La yakhluwanna rajulun, asikae peke yake mwanamume yoyote, bimra'atin, na mwanamke yoyote mwingine, illa wa ma'aha dhawi mahramin, illa pamoja na mwanamke huyo kuwe kuna maharimu yake. Hadithi hii, maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wako nayo wapi wazazi majumbani? Wachilia mbali huyo mchumba wake, anakuja eti classmate wake, wanasoma darasa moja, anakuja kumpitia barobaro, waende zao tuition nyumbani, na mzazi anamwambia huyo hapo mwenzio kakupitia, mwende tuition. Maneno haya yasemayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, Asikae peke yake mwanamume yoyote na mwanamke, illa wa ma'aha dhawi mahramin, illa pamoja nawe pawe pana dhu mahrami, maharimu yake yule mwanamke ambaye itazuia kwamba yule jana dume asifanye chochote. Kwa hiyo hata awe mchumba wake na awe keshatoa mahari na harusi bado kesho, basi bado hajaruhusiwa kwamba huyu ndo atoke naye wafunge safari uende pa kwenda. Haya maneno na wayazingatie sana wazazi, kwa sababu yanaleta uharibifu, yanakurubisha zinaa. Anatoka mtoto wa kike na mchumba wake ambaye wakati mwingine hata hiyo posa hajaleta. Ati mtoto wa kike kaja kusema nyumbani kwao kwamba huyu ndiye atakayenioa, limetosha hilo kwa wazazi kwamba ndio basi ndio mwenzie yule atakayemuoa. Anatoka katika hali ya kujipamba, katika hali ya kuvutia, uende pa kwenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika hali kama hii tatarajiwa kitu gani? Tatarajiwa kitu gani? Khasatan fi hadha almujtama'i alladhi na'ishu fihi, hasa hasa katika mujtamaa huu ambao sisi twaishi hivi sasa ndani yake. Kwa hiyo anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae peke yake faragha mwanamme yoyote yule na mwanamke yoyote yule, illa wa ma'aha dhu mahramin, illa pamoja naye mwanamke huyo pawe pana mtu maharimu yake, baba yake, kaka yake, ambaye hautoweza kufanyikana uchafu wowote akiwepo yeye. Sasa hii maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, umma umeyafumbia macho, wazee majumbani wameyafumbia macho, walimu pia wameyafumbia macho. Wao ndo wakati mwingine tena mwalimu mwanamme akiingia darasani anaweka mwanamke mwanamme, mwanamke mwanamme. Angalia umma ulivyo mbali na manhaji ya Allah tabaraka wa taala, umma ulivyo mbali na miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kukinga machafu haya yasipatikane. Basi Muislamu anakuwa yeye ndio chachu ya kuchangia mambo haya yapate endelee. Maneno haya Mtume anakinga, yalipaswa yachukuliwe hadhari kubwa mno, khasatan fi hadha almujtama'i alladhi na'ishu alyawma fihi, hasa hasa katika huu mujtamaa ambao sisi tunaishi leo hii, alladhi tasiru fihi alfitanu, mujtamaa ambao ndani yake zatimka fitna mbalimbali, watahiju fihi shahawatu, matamanio yanafumka yanatimka katika mujtamaa huu. Kaifa bina fi hadha aljaw, vipi sisi hali yetu katika anga hili tunaloishi, alladhi yuthiru alfitna, anga ambalo latimua fitna, wayuhiju shahawa, anga ambalo latimua matamanio, wayukhidhu ashiar alhisi aljinsi, anga ambalo laamsha hisia za kijinsia. Fakaifa alikhtilatu bilbanati ala wajhin tatarattabu alayhi fitna, basi vipi michanganyiko ambayo ya wanawake na wanaume, michanganyiko ambayo yapatikana ndani yake fitna kubwa. Maskulini wanachanganywa vitoto au watoto mabarobaro ambao hawana chochote katika dini zao, maisha yao yako katika internet, wanaangalia mambo yaliyokatazwa, wanatembelea website za ngono tu, haya ndio maisha yao. Halafu akija siku ya pili darasani wanakuja kuwekwa na watoto mabarobaro. Juzi ananiambia mwenzangu mmoja katika walimu tunaosomesha pamoja, anakatiza maisara, anawakuta watoto wa kike na wa kiume, mwanamke na mwanamume, wana uniform za nyeupe kwa nyeusi chini. Fomu ngapi hao? Anawaona hivi hivi wanafanya kitendo kichafu maisara hapo. Litarajiwe nini ikiwa wamechanganywa pahala pamoja? Watoto mabarobaro hawana mafunzo yoyote katika dini zao, sikwambii tena.
Mwenye dini yake Mtume anakataza kukaa pamoja faragha, mwanamke na mwanamume. Leo wanashikana mikono watoto wa kike na wa kiume, wakenda zao tuition usiku wa manane, wanakaa kambini usiku wa manane, wako skuli peke yao, wanawake na wanaume, hata walimu hawapo, ati wanafanya discussion, na mzazi ndo karidhika kabisa, hana wasiwasi. Huu ni msiba mkubwa ambao waleta matatizo haya na kulifanya janga la zinaa liwe kubwa mno. Na likiwa kubwa mno, Mtume anasema dhahara fihi at-ta'un au fasha fihi at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Inna shuyu'a al-ikhtilaf fi al-madaris, hakika kuenea mchanganyiko wa kike na kiume katika maskuli huko, wal jamaati na university. Jaribu kuzunguka, pita university uangalie usiku utakachokiona nje, na pita asubuhi, angalia chini utakachokiona ni mipira ya kondo ndio loja chini. Watu haya hawayazingatii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyapigia vita yasipatikane michanganyiko ya wanawake na wanaume. Kama sisi tuna sababu gani? Muadhamu wetu ni Waislamu. Kwa nini wasiwekee wanawake skuli zao na kwa nini wasiwekee wanaume skuli zao? Haya mambo yanapatikana kwa sababu ya ikhtilaf, michanganyiko ya kike na wa kiume. Wanakuja watoto wa kiume na watoto wa kike wamevaa kila siku katika mavazi ya fitna na namna ya fitna. Anachokiona mtoto wa kiume barabara, leo kakaa naye kaona paja, kesho kakaa naye kifua kiko wazi, kesho kutwa kakaa naye, kinatarajiwa nini tena baada ya hapo? Lazima yatokezee kwa wingi mno machafu ya zinaa, kwa sababu haya ndiyo ambayo yanapalilia michanganyiko, kuenea kwa michanganyiko fil madarisi wal jamaati, kwenye maskuli na katika vyuo vikuu mbalimbali, wa amakini la amali, na sehemu mbalimbali za kazi, walbuyuti, na majumbani. Qad adda ila intishari radhail, michanganyiko hiyo imepelekea katika kuenea kwa machafu walqabaih, na maovu mengine na mabaya. Inna kathrata alkalami ala ijhab, hakika wingi wa maneno juu ya utoaji wa mimba, haya yameenea kiasi kikubwa mno. Na wamche Allah sana madaktari ambao wanawatoa mimba watoto wa kike ambao wanafunzi. Haya yameenea kiasi kikubwa mno. Ufanya machafu watoto wa kike, baadaye wakatafuta vipesa, wakenda wakawaonga madaktari, wakawatoa mimba, wakaua. Wakati mwingine mimba miezi 4 kisha kuwa kiumbe kamili. Kwa wingi mno yanafanyikana katika mijitamaa yetu. Na wamche Allah sana vijana, na wamche Allah pia madaktari katika nafasi zao, wamuogope Allah juu ya hicho wanachokifanya, ili kuwafichia maovu, ili waweze kuendelea. Na wazee wawe macho mno. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba mwanangu mara hii tumbo lake la ada linamsumbua mno, kumbe tayari kishatoa mimba. Hali ziko hivi tena zinatisha kwelikweli. Machafu ya zinaa yamekuwa mabaya mno, na wazazi usimamizi wao kwa watoto wao wa kike na wa kiume umekuwa ni mwepesi mno. Sababu ambazo si za msingi, wao ndio wanaruhusu michanganyiko ya kike na wa kiume. Akiambiwa tu discussion, pita katika mabustani uangalie walivyolala watoto wa kike na wa kiume, ati ndio wanafanya discussion vile. Maneno ya kukithiri juu ya utoaji wa mimba ambayo mpaka semina zimekuwa zikifanywa, mimba za utotoni, mambo ya ajabu kabisa. Wantishari alqatai, na kuenea sehemu mbalimbali utupaji wa watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Wanazini watu, wakati mwingine anajificha mtoto mpaka anazaa, anaamua kwenda kumtupa mtoto majani. Haya yote ni katika athari za zinaa na athari za uhuru ambao watu wanajigamba kwamba ni uhuru. Watu wako huru sasa, Wako katika zama za utandawazi, ulimwengu uko wazi kabisa. Kinatarajiwa nini? Ikiwa wewe baba mtu nyumbani kwako ndo umepeleka TV, television hiyo akthara ma yufsidu mimma yuslihu, zaidi ya haribu kuliko kutengeneza, zaidi ya haribu. Unatarajia nini? Kinachoangaliwa ndani ya TV hiyo ni nyimbo, nyimbo zinazoonyesha za video. Kivazi chenyewe ni kibaya walichovaa hao wanaocheza kike kwa kiume, maneno yenyewe wanayoimba machafu mno, ambayo yanashawishi huko huko katika zinaa. Angalia leo mitaani ukipita, mpaka vitoto vidogo vya miaka 4 5, kitoto kinakamata sehemu yake ya siri na mkono mmoja ndio anaimba bongo flavor, sijui zenji flavor, sijui upuuzi gani. Na hayo maneno anayoyatamka mtoto wa miaka 4 miaka 5, ukimpita unashangaa kwamba mtoto huyu anatamka maneno haya, ameyasoma katika ile TV uliyoipeleka nyumbani, na wewe ukawa huko ndio umewachia waburudike nyumbani. Kubwa wanayoangalia ni haya, na wewe baba mtu ndio chachu ya hayo. Kwa ile TV uliowapelekea kule ndani, waburudike kwa mambo hayo, waburudike kwa bongo movie. Vitoto vidogo vinayaona maneno mazito yanayozungumzwa, na wakiwa wamepanda kitandani ma actors wanaekti kana kwamba wanataka kufanya kitendo cha ngono. Unafundisha nini ndani ya nyumba yako? Inafundishwa nini jamii? Wanafundishwa nini Waislamu? Wanashawishiwa nini Waislamu? Unafundishwa nini umma? Huu ndio msiba tulionao, na haya si maendeleo, haya si maendeleo. Wa madha yurja an yulada, chatarajiwa nini kizaliwe? Waraa al-aghani ar-raqsati, nyuma ya nyimbo hizi zenye maneno machafu huwezi hata kuzisikia. Wakati mwingine unapanda daladala na mzee wako, ukisikia hizo nyimbo unatamani ushuke. Maneno yanayozungumzwa machafu mno. Huu ndo msiba. Kinatarajiwa nini nyuma ya hayo? Na mambo mengine chungu mzima. Lazima ukithiri uchafu wa zinaa. Mtume amepiga vita kwa mambo maalum, kwa kuepusha michanganyiko, kwa kuepusha faragha za wanawake na wanaume. Hili ni kosa kubwa mno, ni kosa la pili kwa ukubwa. Ukitoa shirki ndio kubwa lao, la pili yake lafuatia zinaa. Alikwenda kijana kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, idhan li bizina ya Rasulullah, mimi nimekuja, nipe ruksa, nipe idhini nizini, siwezi mimi kuacha jambo hili. Masahaba walichemka wakasema, we unasema maneno hayo mbele ya Mtume? Mtume akamwambia, mwacheni, sogea. Mtume ndiyo mtabibu, sogea kijana. Kijana akasogea, akamwambia, unasemaje? Anamwambia, idhan li bizina ya Rasulullah, mimi nipe ruksa nizini, hata kama watu wamechemka wanataka kunipiga, lakini maneno yangu ni yale yale, idhan li bizina, nipe ruksa mimi nizini, siwezi kuacha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa suala moja ambalo lilichemsha akili yake kijana. Mtume akamuuliza, afatardahu li ummika, unaridhia kwa mama yako wewe aziniwe? Kijana akasema la, hapana. Je, dada yako? Akamwambia hapana. Shangazi yako je? Hapana. Basi ujue ewe mzinifu, ambaye utamzini atakuwa ni mama wa mtu au dada wa mtu au mtoto wa mtu. Kijana yule baada ya maneno yale ya Mtume, Mtume akamwombea dua, akaahidi kwamba hatafanya tena, na akaondoka pale. Basi turudini katika mafunzo ya dini sawa sawa na katika mielekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili umma uweze kukaa sawa. Wazee na watanabahi wasimamie majukumu yao ndani ya nyumba, si watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume. Maana wazazi huona mwanangu baba nani siku hizi mwanao kijogoo kweli kweli, anasifia kwamba mwanawe kijogoo kwa kuwa akamkuta mwanawe na mtoto wa mtu wa kike nje.
Kwa hiyo ndio anaona kama mwanawe sasa kidume kijogoo. Hata watoto wa kiume vile vile wanahitaji kupewa mafunzo ya kitauhidi, wamtambue Allah, mafunzo ya kiakida, wamjue Allah, kisha wajue ukubwa wa mambo wayafanyayo. Jamii imekuwa haina ilmu, watu hawajui ukubwa wa mambo wayafanyayo. Akthari ya umma hawana ilmu ya dini, kwa sababu wazee wametia ihtimam katika ilmu ya mambo ya kidunia, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema katika suratu Rum, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Watu wameshughulika, wanajifunza, wanajua uwazi tu juu ya mambo ya kidunia, wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini kuhusiana na mambo ya kiakhira wao ni wenye kughafilika, hawajui chochote. Hiyo ndio hali ilivyo. Hali imekuwa mbaya, umma haujui kitu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namalizia katika hadithi ya Anas radiyallahu anhu, Mtume kasema inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, an yurfa alilmu, ni kuondoshwa ilmu. Watu wengi wakawa majahili, ikawa hawajui kitu. Wayathbuta aljahlu, na ujinga ukathibiti. Watu wengi wakawa wajinga, hawaelewi chochote katika dini zao. Angalia muadhamu wa vijana mjiani huko, unayemuona ana simu yake, ana muziki anasikiliza, tena kala pensi yake, kala kidani chake, ana mambo ya ajabu ajabu. Yeye ukimuona hana habari kabisa na dini yake, yuko baidi jiddan. Yeye mtazamo wake ni mwanamuziki fulani ndiye mwigaji ndiye anayemuiga, au ekta fulani ndiye anayemuiga, lakini kwamba yeye ana kigezo kwa Mtume baidi jiddan, hana kigezo hicho, yuko mbali mno. Mtume anasema katika alama za kiyama ni kuondosha ilmu, wa yathbuta aljahl, na ujinga ukathibiti, wa yushrab alkhamru, na ukanywiwa ulevi. Hapa kwa sasa hivi pia unasema hadithu wala haraj, jambo la ulevi usilizungumze. Wayadhharu zina, wayadhhara zina, na ikadhihiri zina. Haya maneno meupe kabisa, hakuna mtu ambaye anapata tabu kuyaelewa.